Hiyo nami nimekuja kuungana hapa na Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa BASATA, pamoja na rais mwenzangu Adrian Nyangamale wa ufundi, kutoa shukrani zetu za dhati kwa usikivu ambao katuonyesha Dr. Mapana. Alitoa taarifa ya siku 7 watu kuja kuuisha au kuleta vibali vya sanaa. Tukakaa, ni jambo ambalo linatakiwa kwa serikali, lakini tumekuja kuomba siku 7 angalau ziongezwe kwa wasanii wetu. Kama alivyoongea rais mwenzangu, uitikio ulikuwa mkubwa kwa wasanii, lakini pia kulikuwa kuna maombi angalau wapate muda kidogo waweze kupata kipato cha kuja kuuisha vibali vyao. Tunakushukuru sana Dr. Mapana, lakini yote haya kwa ajili ya serikali yetu sikivu, kama alivyosema mwenzangu, bila Mama Samia kuwa sikivu, haya nafikiri yasingekuwepo. Tunashukuru sana mama, tunamshukuru sana Dr. Samia. Nipende tu kutoa wito kwa wasanii, maombi tumeyaleta yamekubaliwa, karibu siku 20 humo ndani mpaka mwisho wa mwezi. Naomba wasanii wote tujitokeze kwa wingi sana kuja kuuisha vibali vyetu. Hii ni kwa ajili ya serikali yetu, tuje tuuishe kabla ya huo muda. Naomba ma MC wote, najua wacheza ngoma, sarakasi, kama mlivyotutuma, basi naomba mje kuuisha hivi vibali vyetu. Si tu kuuisha, kunatakiwa idadi ya wasanii ijulikane, tuweze kusaidia serikali, si tu Dr. Mapana. Kitakachoombwa kitu, serikali inajua wasanii ni wangapi, wacheza ngoma wangapi, wachonga vinyago ni wangapi, wa muziki wangapi, filamu wangapi, kanzidati. Idadi yetu itatusaidia kufanya vitu vingi sana serikalini kuliko ambavyo tunakaa tu pembeni pembeni bila kuwa na idadi kamili. Kwa hiyo acha tu ile kulipa, kuna vitu vingi vitakuwa vinahitajika kwenye hii idadi ambayo itakuwa imetumika kupatikana baada ya kuja kujisajili. Lakini pia BASATA kuna mambo mengi sana ambavyo kuna ukishajisajili kuna huduma nyingi unapata, nyingi nyingi sana, ambavyo vibali vingi vya nje. Kwa upande wangu mimi nawashukuru sana BASATA, watu wangu wa serikali wa sarakasi wanaenda nje kila itwapo leo. Tumeona Ramadhani Brothers na sarakasi nyingi tu kwa kupata vibali kutoka BASATA. Lakini pia kuna ambao wanatokea bahati mbaya wanafariki nje ya nchi, huwa mwili unaletwa kirahisi sana kwa kushirikiana na BASATA. Lakini kuna wengi tu wamepata matatizo mbalimbali ya kufungwa, kupata kesi mbalimbali. Tukipiga simu moja tu BASATA inakuja kwenda kuwasaidia. Kwa kuna faida nyingi sana ya kuwa rasmi. Na waomba sana wasanii mjitokeze kwa wingi kuja kujirasimisha, si tu kutoa ile ada. Kuna mambo mengi yanaweza kusaidia kutoka BASATA, kutoka kwenye shirikisho na vyama vyetu.